Kimsingi fedha na dhahabu ni mali ya Mungu, na lazima tufike mahali tujue kwamba anayetupa akili, ufahamu,
Ni kweli. Mm.
Ndiyo.
anayetupa nguvu za utafutaji pamoja na afya, hata nguvu za kupata utajiri, mizimu haina, wachawi hawana, waganga hawana.
Mm. Kabisa. Mm. Mm.
Ambaye anafanya hivyo ni nani? Ni Mungu.
Kabisa.
Mungu akikuandikia laana, yani hata kama ukienda kwa waganga ukifanya nini, hauwezi kunani, hauwezi kufanikiwa.
Mm. Mm. Ni kweli.
Yani akisema hapana, yani hata nani, hata hauwezi kuona matokeo ya aina yoyote.
Mm. Kabisa. Mm.
Lakini watu wengi inawezekana pia ni uelewa wao juu ya Mungu ni ukiwa ni mdogo.
Amen.
Unajua saa ingine kuna mafundisho ya kidini ambayo yanamfanya mwanadamu aone Mungu kama yuko mbali sana.
Mm. Mm.
Mungu hawezi kudili naye direct, anadili na viongozi tu wale na nyumba za ibada.
Mm. Wa dini.
Yaani ukiwa nje ya nyumba ya ibada, wewe unakuwa kalewe kafanya vitu vyako vyote, lakini ukiwa mazingira ya ibada, pale ndo Mungu anakopatikana.
Mm. Mm. Anapopatikana.
Kwa maana hiyo watu wanajengwa kwa namna hiyo, na nyumbani wana madhabahu zao za miungu.
Mm. Mm.
Hata kule kwetu kule Moshi watu wana, kila familia ina madhabahu zake.
Mm. Mm. Ni kweli.
Kila mji una jiwe, wanaita jiwe la mji, la katikati ya mji.
Mm.
Hilo jiwe ndilo ambalo mkitaka kufanya matambiko na mila zote mnafanyia kwenye lile jiwe, ni madhabahu ile. Umeelewa?
Mm.
Kwa hiyo sasa kila mtu ana mwenye mji ana hilo jiwe liko pale pale nje, ni madhabahu.
Katikati ya mji wake. Amen.
Akitaka kufanya mila, matambiko, kufanya ibada za kimizimu, anaenda kufanyia pale.
Mm.
Kwa maana hiyo watu wanayo na bado kanisani wanafanya nini?
Mm.
Wanaenda.
Mm.
Mtu anatokea kanisani akiwa amepokea nani sakramenti
Mm.
Ndiyo.
na anaambiwa kabisa, bwana, ikipita lisali moja au masaa mawili umekula sakramenti, inakuwa imeshafanya kazi. Wewe kunywa mbege, pombe, unaweza masaa unapewa masaa.
Mm. Muda maalum
Umeelewa? Sisi tumetoka kule tunafahamu. Yaani unaambiwa masaa ikipita lisali moja mawili, wewe kata kilauri kama kawaida, kwa sababu sakramenti imeshafanya kazi nini mwilini.
ukaenda na maisha ya kawaida.
Umeelewa? Lakini unatoka sisi tulikuwa, mimi nimeshuhudia katika familia zetu, unatoka kanisani alafu unakuja nyumbani.
Mm. Mm. Mm.
Umeelewa? Kuna mila siku hiyo ya Jumapili mbuzi anachinjwa.
Mm.
Kwa wote mnawahi, mmenoa makoo kuja kunywa kisusio na supu na nyama choma na nini pale.
Naye supu.
Mila, yani unatoka unawahi bwana, ibada misa ya asubuhi. Unaenda misa ya asubuhi alafu unarudi kufanya nini? Kufanya mila. Sasa unajiuliza, huyu Mungu tulienda kumwomba, ina maana hatusikii mpaka sasa tuna Mungu mwingine nyumbani pale ambaye yeye lazima tumfanyie mila, matambiko na nini.
Mm. Mm.
Ndio sasa labda atusikie, labda wasaidiane, labda
Mm.
kuna namna fulani ya kusaidiana. Umeona?